Hujambo? Na mtoto anaitwa nani? Atka Abdallah. Wewe unaitwa nani? Una miaka mingapi? 26. Okay. Zawadi ya mtoto. Okay. Atka, hizo usihangaishe mtoto. Hii zawadi ya mtoto halafu utaweka vizuri, sawa? Na hii ya kwako. Amina, amina. Huku nimeweka kisutu kizuri cha bi nani anaye? Atka. Kisutu chake hiki hapa. Akija akiolewa unanipigia simu. Mama Atka anaolewa, kisutu hichi ana vitu. Sawa? Amina, amina. Hali yako mama? Hujambo, marhaba, mnaitwaje? Nani? Tusaidia tokea wapi? Mkuranga. Pole. Unaonaje, tatizo limeisha? Mmetibiwa? Matibabu yalikuwa mazuri? Haya, zawadi yako. Haya. Haya, umepata tatizo mtoto wangapi? Wa kwanza. Unataka kuzaa tena? Unataka? Na vile umeshatibiwa, si ndio? Haya, bwana. Hali yako? Marhaba. Unaitwa nani? Umetokea wapi? Mkuranga. Mtwara. Miaka mingapi? Umepata watoto wangapi? Wawili.
Eh, ndio.
Huyu watatu ndo kaleta Lakini unaonaje?
Nimetibiwa vizuri. Na nataka nitaleta kama inawezekana.
Tena tatizo nini? Okay.
Mm.
Haya, haya, zawadi yetu.
Asante.
Haya, asante na wewe. Dada, mbona uko na ngoma? Unawapigia wenzio wacheze?
Kwa sababu ni shangwe kubwa nimekuona.
Unaitwa nani?
Naitwa Bionesi
Vionesi. Umetokea wapi?
Kigoma Kasulu.
Kigoma kule kwetu Kasulu.
Ndio, ndio, nimeuguza mtoto.
Na umeshapona kabisa? Umeuguza mtoto?
Ndio.
Kwa hiyo uko tayari kurudi nyumbani?
Niko tayari.
Na ukirudi utaambia nini wenzio?
Nitawahadisia kule unatibiwa bure, unakula bure. Ndio.
Na kwamba wawahi mapema hospitali, tatizo lisitokee.
Sawa, ndio. Ndio.
Haya, ulakozi.
Aya, asante sana.
Haya, asante.
Huyu ndo mama wa yule mtoto, mama wa yule mtoto aliyelazwa pale kwa sababu ya shida ya kuzaliwa nayo, na alishafanyiwa operation huko nje kabisa, haikuwezekana.
Zawadi yako hiyo. Ndo mama wale mtoto.
Amerudi, hii ni operation ya pili.
Yule katoto kalolazwa pale? Okay.
Aya, asante.
Haya, hongera na pole.
Aya, asante sana mama yangu.
Haya, asante sana.
Aya.
Dada, ujambo?
Basi
Salama. Haya, umekaa na kifaa chako.
nimekaa na kifaa changu sio safi, nimekikuta hapa hapa.
Hiki ni cha Kigogo. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Asewa Swaleh Abdalla, nimetokea Songea, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo.
Umetokea wapi? Songea. Umefikaje hapa?
Nimefika hapa na huduma hii hapa, wakanipigia simu Dokta Chanangula akiwa nani hapa mkoani, na homa yangu nilikuwa na uvimbe. Nilipofika pale mkoani ndio wakanipa taarifa, inabidi uende sehemu kama hiyo. Kwa hivyo nimekuja hapa, nashukuru, nimeshapata matibabu, naendelea vizuri.
Sasa uko tayari kurudi nyumbani?
Siku zikifikia nitaruhusiwa, nitarudi.
Utarudi nyumbani.
Nimetangia nipate matibabu leo siku ya 7.
Haya. Haya. Zawadi yako hii hapa. Haya, asante. Asante mami. Dada, habari yako? Wote mmekaa na ngoma zenu? Aha. Marhaba, salama. Salama. Unaitwa nani? Naitwa Christina Umetokea wapi? Rombo.
Ndiyo, ndiyo.
Kule Uchagani. Ulijuaje kuja hapa?
Niliumwa nikaletwa Muhimbili, nilikuwa na tatizo la uvimbe, nikafanyiwa operation, Lakini bado kukawa na tatizo, ndio nikaagizwa kuja hapa.
Ukaagizwa kuja hapa.
Ndio.
Sasa hivi tatizo limeisha?
Namshukuru Mungu, tatizo limeisha, nimepata huduma nzuri.
Limeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya.
Asante sana.
Asante, zawadi yako hii hapa. Asante, asante sana. Haya, asanteni.
Mheshimiwa kidogo wamekuandalia wagonjwa hapa.
Ah, haya. Haya, asanteni jamani. Asante, asante, asanteni sana. Haya, pole dada. Haya. Amina, amina. Amina. Haya.
Haya, asante.
Watoto wanaitwa nani? Nani? Edna. Pole. Haya, pole. Haya, nakuwekea zawadi yako hapa. Haya, zawadi ya Edna iko wapi? Ah, mama yake ndio yule amepokea. Haya, tulishampa mama. Haya, pole. Utapoa. Haya. Hali yako dada? Marahaba, unaitwa nani? Umetoka wapi? Tabora. Haya, pole sana. Haya, na hongera. Si umeshapona?
Nashukuru Mungu nimepata huduma jana.
Eh.
Hali yangu inaendelea vizuri.
Haya, hii zawadi yako.
Asante.
Madaktari wamekushughulikia vizuri.
Vizuri, tunakula bure, tunakunywa, tunalala.
Haya. Ndio kazi ya serikali hiyo jamani.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Haya. Dada, hali yako?
Nzuri mama, umeamkaje?
Salama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani mzee mwanza?
Naitwa Wanjika Jackson.
Wanjika Jackson. Unatokea wapi?
Pwani.
Pwani. Pwani kubwa bwana.
Pwani kule karibu na Morogoro.
Ah.
Nilifanyiwa operation kule nikiwa najifungua. Yani nilipofanyiwa operation tatizo la fistula likapata, nina miaka 8. Kwa kweli
Miaka 8 toka umefanyiwa.
nilikosa pa kutibiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangia nije hapa wakanipokea vizuri, chakula bure, kila kitu bure. Kwa hiyo nilifanyiwa operation jana. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi najisikia vizuri. Mungu awabariki, Mama Samia ubarikiwe na madaktari wote jamani.
Amina na wewe pia.
Mungu awazidishie baraka.
Amina. Una miaka mingapi sasa?
Mimi tangia nipate tatizo nina miaka 8.
Umri wako?
Miaka 50.
50.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Na watoto wangapi?
4.
4. Pole na hongera.
Asante. Asante, mbarikiwe jamani madaktari.
Haya. Asante. Haya, zawadi yako hii mama.
Mungu awabariki. Asante mama, mbarikiwe, mbarikiwe jamani.
Asante, asante sana. Haya, na nyie mugue pole.
Asante, Mungu awazidishie jamani baraka.
Haya. Amina, amina. Haya, asanteni.
Asante jamani.
Tumemaliza, tunatoka. Ngojeni waage madaktari. Jamani, nashukuru madaktari, dokta, nashukuru. Dokta, nashukuru sana. Haya, naomba mchape kazi jamani. Kwa unyonge wetu hivyo hivyo, lakini chapeni kazi. Hakuna kuja kutufanyia hivi.
Maisha ya watu, melipe heshima za watu. Kama sisi hatuwalipi vizuri, Mungu anawalipa vizuri. Asanteni sana.
Shika ngazi.
Wengine tutumie.
Shika ngazi.
Tumie.
Tutafuta njia.